Sayyida Aisha anasema kidani changu kikakatika katika maeneo ambayo tulikuwa tumeteremka. Mimi nikafungwa na kukitafuta kidani changu hicho, na ukaja msafara na ukaondoka, ukabeba yule ngamia ambaye alikuwa analile sungedufu ambalo mimi nimepakizwa kwalo, na wao wakidhani mimi nipo ndani ya ule usafiri. Kwa nini wamechukua ngamia wanaondoka naye na wanadhani kwamba Bibi Aisha yuko ndani yake? Wakana nisau idh zaka khifafan lam yuthqiruhunna fahmu lahmu, wanawake kipindi hicho walikuwa wepesi, hawakutiwa uzito na nyama, maana haikuwa mibonge mibonge. Na walikosaje ubonge? Wanasema innama naakulu lulqa, innama naakulu lulqa, sisi tunakula chakula ambacho hakimuui mtu, yani hatujazi matumbo, tunakula chakula ambacho kinazuia roho yetu kufanyaje? Kuondoka, kufa. Falam yastankiru lqaum khiffatu lhaudaji hina rafauhu, watu hawakushangazwa na wepesi wa sungedufu pale walivyoliinua. Na mimi nilikuwa ni binti mwenye umri mdogo. Fawajadtu ikdi wasaru, na wao wakaondoka. Wakati nitafuta kidani changu, fawajadtu ikdi baadama stamarra aljaish, nikakikuta kidani changu baada ya jeshi kuwa limeondoka. Nikarudi kwenye msafara wangu na hakuna mtu yoyote, mzungumzaji wala anayezungumzishwa. Nikaenda katika sehemu yangu ambayo nilikuwepo. Wadhanantu annahum sayafkiduni fayarjiuni ilayya, nikazani kwamba wao watanikosa huko, kama watanikosa watanirejea. Fabaina ana jalisatun fi manzili ghalabatni aini fanimtu, kipindi mimi nasubiri nifatwe, nikiwa pale nilipokaa ambapo niliondoka kwenda kutafuta kidani changu, macho yangu yakanishinda, maana yake usingizi ulinishinda. Fanimtu, nikalala. Wakana Safwanu bnu Sulma, na alikuwa Safwan ibn Sulma, yeye ndo alikuwa nyuma ya msafara. Faadlaja faasbaha inda manzili, adlaja alitembea wakati wa alfajiri. Faasbaha inda manzili alfajiri, akafika pale nilipo. Faraa sawada insani naimu, akaona weusi wa mwanadamu umelala. Faatani, akanijia mimi. Faarafani, akanitambua. Hina raani, pale alivyoniona. Kwa nini? Wakada alikuwepo raani kabla alhijabi, aliniona kabla ya kuvaa hijabu. Fastaikaltu biistirjaihi, Nikaamka baada ya kufanya istirja. Istirja ni nini? Ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hina arafani, pindi alivyonitambua akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fakhamartu wajhi bijilbabi, nikaufunika uso wangu kwa baibui langu. Wa wallahi ma kallamani kalimatan wala sami'tu minhu kalimatan ghaira istirjai. Namwapia Mungu, Safwan ibn Sulma yeye hakuniongelesha na wala sikusikia neno lolote kutoka kwake yeye isipokuwa neno lake alilosema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni neno ambalo nimelisikia mimi kwake. Hata anakha rahalatuhu fawatia ala yadayya farakibtuha, mpaka nilivyofika kwa mnyama wangu akamsimamisha na nikampanda. Fantalaka yakudu baina rahi hata ataina baadama nazalu mughirin fi nahari Dhaghira, akauongoza msafara mpaka tukafika baada ya kuteremka katika Mughirin, sehemu yenye joto kali katika mto wa Dhaghir. Fahalaka man halaka, akaangamia yule aliyoingia. Alivyojiona kuna watu wengine waliongea maneno ambayo wanastahili adhabu, ndio maana waliangamia walio wengine. Na aliyesimamia tukio hili ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ni Abdallah ibn Ubay ibn Salul. Ndio tukio lake kwa ufupi. Nini kilitokea? Intishari daiyatun bil Madina, kuenea tuhuma Madina. Fakadimna almadinata fashtakaitu hina kadimtu shahra, nilifika Madina lakini niliugua kwa muda wa mwezi mmoja. Wannasu yufiduna fi kauli ashabi lifki, na wakati mimi naumwa watu wanaeleza matukio ya uongo. La ashuru bishaiin min dhalika, mimi sijui chochote kati ya hayo. Wa huwa yuribini fi wajhi fi wajhi, na yeye ananipa tabu mimi kwa magonjwa, kwa maumivu. Ana la arifu min rasulillahi lutfi alladhi kuntu ara minhu hina ashtaki, na mimi sitambui ule huruma na upole wa mtume kwangu mimi kama ule niliokuwa nauona wakati naumwa. Mtume anaingia kwangu mimi na ananisalimia, kisha asemi chochote. Akinisalimia, thumma yaqul kaifa tikum, vipi wewe tilka, thumma yansarifu, kisha anaondoka zake. Na hii ndiyo ninayokutana nayo, na wala mimi sihisi baya lolote mpaka siku niliyotoka baada ya kuwa nimepata nafuu. Fakharajtu mai ummu Mustahi kibala almanasi, akatoka pamoja nami mama Mustahi kila almanasi, wa huwa mutabarazna wa kunna la nakhruju illa laylan ila layli, na tulikuwa hatutoki isipokuwa usiku kwa usiku, na tunaenda karibu na nyumba zetu. Wa amarna amra al-arabi al-awwal fi tabarruzi qabla qibala al-ghaid, Na tukaamrishwa amri ya Waarabu wa kwanza ya kudhihiri nyuma ya ukuta. Fakunna nataadha bilkanaf ay natakhidha inda buyutina, tulikuwa tunaudhika na zile haja ambazo tulikuwa tunazifanya nyuma tu ya nyumba zetu. Fantalaka ana wa Ummu Mistahu wa hiya ibnat Abi Ruhmi, na ni mtoto wa Abi Ruhmi, wa ummiha bint Sukhr ibn Amiri khalat Abi Bakr as-Siddiq, na mama yake ni binti Sukhri, mama yake mdogo Abi Bakr as-Siddiq. Aisha manake ni bibi yake. Wabnaa Mustahi ibn Uthatha, pamoja na mwanaye anayeitwa Mustahi bin Uthatha. Akbaltu ana wa Ummu Mustahi kibala baiti, tukaelekea mimi na Ummu Mustahi upande wa nyumba yangu, tukiwa tumeshamaliza mahitaji yetu. Faatharat Ummu Mustahi fi mirtiha, akateleza Ummu Mustahi akadondoka. Faqalat, akasema taisa Mustahi akasema Mustahi ameangamia. Fakultu laha, nikamuuliza bibi, bisa ma qulta, umesema neno baya sana, umeteleza, umemwombea dua mbaya mwanao. Hivi unamtukana mtu ambaye amepigana vita vya Badri? Qalati ayu hantahu, akasema hantahu, nimesahau. Awalam tasma'i ma qala? Qalat qultu wama qala, nini amesema? Fa akhbartini biqauli ahli al-ifk, ndipo pale ananieleza Umu Mustahi habari zinazoenea mjini ya kwamba taarifa iliyopo duniani, wewe unaumwa una taarifa, wewe umezini. Na miongoni mwa watu wanaeleza wewe umezini ni Mustahi mwanangu mimi, na ndiyo maana nilivyodondoka nimesema Mustahi ameangamia. Fazdadat mardan ala marad. Aisha anasema kuambiwa tukio hilo, ugonjwa wangu ukazidi. Wajinga wa leo wakiwa wanazini, na akiambiwa tukio yeye anashangilia. Falamma rajautu ila baiti, pindi nilivyorudi nyumbani, akiingia Mtume ndani ya nyumba yangu akanisalimia, kisha akasema kaifatikum, vipi hali yako? Fakultu atadhan li an ati abawaya, hivi Mtume unanipa ruhusa niende kwa wazazi wangu? Yani kumbe salamu zako za mkato mkato hivi, kumbe una taarifa ambazo umezipata nje ya kwamba mimi mzinifu, na ndio maana ukija unisalimii kwa salamu zilizonyoka. Sasa naomba nipe ruhusa nikaugulie kwa wazee wangu. Qalat wa ana hinaidhin uridu an astaykina alkhabara min qibalihima, lengo langu kubwa kutaka nipelekwe kwa wazazi wangu ili nikathibitishe hizi taarifa ni za kweli.
Kama wazazi wangu na wao wamezisikia. Qalat faadhina li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume mimi akanipa ruhusa ya kuondoka kwa wazazi wangu, na nikaenda kwa wazazi wangu. Wa kwanza kuongea naye, fakultu li, nikasema kumwambia mama yangu, ya ummata ma yatahadathu nnas, mama, hawa watu wanazungumza nini mtaani kuhusu mimi? Qalat, mama yangu akasema, ya baniyatu hawini alaika, ewe mwanangu tulia, wewe mgonjwa, ebu poa. Fawallahi laqallama kanat imra'atun qatun wadi'atun inda rajulin yuhibbuha. Fawallahi, namwapia Mungu, laqallama, mara chache, kanat imra'atun qatun wadia, wanawake wanakuwa wanawake wazuri kwa mwanamume anayempenda, wala dharairu illa akthar alayhi, ana mwanamke anayempenda akaweza kumdhihirishia aibu zake watu. Qalat fakultu subhanallah awalakad tahadathu nnas bihadha, hivi watu wamezungumza hili kwamba mimi nimezini? Fabakaitu tilka lailata, usiku ule nililia sana mpaka asubuhi ikachomoza. La yarkau li damu, mchozi kwangu haukatiki, na wala macho yangu hayakupata usingizi usiku kucha mpaka nikafika asubuhi na mimi nalia. Kwa nini ameambiwa amezini na hakuzini? Kwake yeye si fahari. Ingekuwa leo angesema mwanamke bwana. Mtume aliwashauri baadhi ya maswahaba zake, tukio hili limemzidi kimo, ndio lazima alitoe nje. Fadaa Rasulullah Ali ibn Abi Talib wa Usama bin Zaid, Mtume akamwita Ali na Usama bin Zaid. Hina stalbasa alwahi, wakati wahi wa kuja kutatua jambo la Aisha ulivyochelewa kuja kutoka kwa Mungu, akawa anawashauri fi firaki ahli, katika kuachana na mkewe. Fedhea imenifika hii kupitia kwa Aisha. Ali na Zaidi, nini mnanishauri? Ali na nani na Zaidi na Usama bin Zaidi, nini mnanishauri kuhusu mimi Aisha nimpe talaka? Qalat fa amma Usama bin Zaid fa ashara Rasulillah billadhi ya'lam min bara'atihi. Usama yeye akatoa ushauri ya kwamba mkeo hana tatizo, sisi Aisha tunamjua hawezi kuzini, kwa hiyo usimuache, utapoteza kitu muhimu katika maisha. Na yale anayoyatambua mapenzi ya Aisha kumpenda Mtume. Faqala ya Rasulullah ahlak, ewe Mtume wa Mungu, baki na mkeo usimuache. Wala na'lam illa khair, hatutambui sisi kuhusu Aisha, tutatambua kheri. Wa amma Ali bin Abi Talib faqala ya Rasulullah, La yudhiku Allahu alayka wanisau siwahu kathirun. Mtume, sikiliza bwana, usisumbuke na wanawake hao, mademu wako wengi, achana naye, utaoa mwanamke mwingine. Huo ndio ushauri wa Ali. Ushauri wa Ali, piga chini, chukua mzigo mwingine. Wanawake kama Aisha wako kibao tu. Unasumbuka na Aisha anakutia pressure. Piga chini, chukua mwingine. Wanawake kama Aisha wako wengi, tena waliokuwa bora kuliko Aisha huyo. Tume kitu gani bwana? Piga chini huyo. Wa intasalu jariyati tusaddiquka, tena bahati uliyokuwa nayo mwanamke ukimjaribu tu anakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema pamoja na maneno hayo yote, Mtume aliomba kutakaswa kwa Aisha, akamwambia hal raait min shay'in yurubik? Qalati Barirati la. Barira akasema hapana. Mtume alimuita Barira na akamuuliza, hivi unaona kuna jambo lolote ambalo linakupa ishara kwamba Aisha yuko kwenye upande gani, amezini kweli au hajazini? Qalat Barira la. Barira akasema huyu hajazini. Walaysa bathaka bil walladhi bathaka bil haqq in ra'aita alayya amran ughassuhu aghsumuhu alayya akthar min anna jariyatin haditha sin, mimi sioni kama huyu ana aibu yoyote isipokuwa alichokuwa nacho huyu ni mtoto mdogo tu. Aisha bado ni binti mdogo. Tanamu anajini aliha, bado yupo katika kikandwa cha familia yake. Mtoto mdogo anaitwa ajin. Fataati dajin fataakuluhu, ambao wanakuja wanyama wanaweza wakumlia wakumla tu. Hiya shatu lati yalifu annasu fi manazili, mtoto mdogo huyo, mtu yeyote akija anajilia anaondoka zake, haelewi chochote, kama mbuzi tu. Daji ni kile kitoto cha mbuzi. Fakama Rasulullah sallama fasta'dhara yaumaidhin min Abdillah ibn Ubay ibn Saluli. Nani atamtolea udhuru Abdullah ibn Ubay ibn Salul kama nitaamua kumfanyia jambo gumu? Faqala Rasulullah wa huwa ala al-minbar, Mtume akasema akiwa katika membari, ya masara almuslimin man yuadhirni min rajulin kad balaghani adhahu fi ahli baiti, nani atatoa udhuru leo kwa kumpa msamaha mtu ambaye ameamua kuniudhi mpaka kwa mke wangu? Anakusudia nani? Abdullah bin Ubay bin Salul, mtu ambaye mauzi yake ameyaleta mpaka nyumbani kwangu. Fa wallahi ma alimtu ala ali illa khair, mimi sitambui kwa mke wangu isipokuwa wake zangu natambua kheri tu. Walakad dhakaru rajulan ma alimtu alayhi illa khair, na hakika wamenitajia mke wangu amezini na mtu ambaye mimi simfikirii mtu huyo isipokuwa namdhania kheri. Anaitwa nani yule? Nani bin Sulma anemsifia hapa, yule aliyemuokota Aisha. Baba yake anaitwa Sulma, ye mwenyewe anaitwa nani? Safwan. Ha? Ametajwa mtu ambaye inaonekana amezini naye. Huyu mwanamume mimi simtambui, isipokuwa namtambua katika kheri tu. Wa huwa Safwan bin Mu'attal as-Sulbi. Wama kana yadkhulu ala ahli illa ma'i, hakuwahi kuthubutu akiingia ndani ya majumba ya wake zangu isipokuwa na mimi nipo. Angekuwa anataka ubaya huyu, angekuwa anakuja kimya kimya. Fakama Saad bin Muadh al-Ansari faqala ya Rasulullah ana uadhiruka minhu in kana min al-Ausi darabtu unuqa, mimi nakuchukulia udhuru mtu huyu kama ni katika kabila la Aus kwenye ukoo wangu mimi nitamchinja. Wa in kana min ikhwani min al-Khazraji amartana fafaalna amraka, wewe utatoa amri yako sisi tutapitisha. Aliogopa kama mtu akitoka katika watu wa kazi pia tutamuua, asije akatibua shari ambayo imekuja kufunikwa. Qalat faqama Sa'd bin Ubad, alisimama Ubad, Sa'd bin Ubad ambaye ni kiongozi wa kundi la Khazraji. Wa kana kibala dhalika rajulan salihan walakin ihtamalahu alhamid, alikuwa ni mtu mwema lakini mori, jazba ya moyo wake ilikuwa imemzidi mzee huyu. Faqala li Saadi, akasema kumwambia Saadi, kadhabta la amru llahi la taktulu wala takdir ala katlihi, umeongopa na mwapia Mungu hutoweza kumuua. Fakama Asyad bin Khudairi wa huwa ibn ammi Saad bin Muadh, akasimama Asyad bin Khudairi na ambaye ni ndugu yake, ni mtoto wa baba yake mdogo wa Saad bin Muadh. Faqala li Saad bin Ubada, alisema kumwambia Saad ibn Ubada, kadhabta la amrullah lanaktulannahu, tunamwapia Mungu tutamuua sisi. Hakika wewe ni mnafiki, unajadili kuhusu wanafiki. Fatashawara alhayyani al-Aus wal Khazraj, makabila mawili wakashauriana, Aus na Khazraj, hata hamu an yaktatilu, mpaka wakakaribia kutaka kuuana. Na Mtume amesimama katika membari msikitini, watu zogo. Falam yazal Rasulullah yakhfadhuhum hatta sakatu, Mtume akawa anawapoza mpaka zile hasira zao wote zikaisha. Aisha anaendelea kuhadisia kisa chake, fabakaitu yaumin dhalika hatta la yarkau li dam'un wala aktailu binaum, siku hiyo pia nikalia sana. Mpaka msikilize tangazwa na Mtume keshaemewa ajui afanye nini. Na watu wanataka kupigana. Aisha ajikuta mimi nimesababisha vurugu. Hawa watu walisikuja Mtume akawapatanisha Aus na Khazraj, leo wametimua vumbi sababu yangu. Sikulala tena na siku hii, nikawa nalia tu.
Wazazi wangu waliamka wakiwa kwangu mimi, manake wazazi wangu walikesha na mimi. Baba kulia, mama kushoto, mimi nalia, hawakulala. Nililia siku mbili usiku na mchana, silali, na wala mchozi wangu haukatiki, mpaka wazazi wangu walidhani anna albaa faliku kabidi, ya kwamba nguvu inaachana na moyo wangu, mwisho wake nitakufa. Fabainama huma jalisani endi, wakati wao wazazi wangu wamekaa na mimi na mimi nikiwa nalia, fastadhanati alayya imra'atu min al-ansari faudhinat laha, akaomba ruhusa mwanamke mmoja wa Kiansari aingie kwangu, akaruhusiwa. Fajalasat tabki mai, yule mama akaja akawa ananisaidia mimi kulia, na yeye akawa analia na mimi. Wakati sisi tupo katika hali hiyo ya kulizana, baba analia, mama analia, mimi nalia, na yule mwanamke wa Kiansari aliyekuja kusalimu na yeye analia. Mtu kuambiwa amezini ni jambo kubwa ambalo leo mtu ukiambiwa bana, wewe unaisiwa tembea na mke fulani, unaamua kutongoza kweli eh? Ndiye shada mali eh? Sio anakusingizia wewe, unatongoza kweli, unamshikisha adabu, unashikisha adabu. Hawa wanalizana. Dakhala alaina Rasulullah fasallama thumma jalasa. Wakati tunalizana, Mtume akaingia akasalimia, kisha akakaa. Walam yajlis indi mundu kila ma kila kabla, Mtume akuwahi kukaa kwenye nyumba niliyopo mimi tangu alivyoambiwa zile habari, ila siku hiyo Mtume alikaa chini. Alikuwa akija Mtume anaishia mlangoni, habari zenu, anaondoka katika. Walakad labisa shahran la yuha ilayhi fi shani, ilikaa mwaka mwezi mzima wahyi haushuki kwa ajili yako. Mwezi aliyougua ukaja na mwezi mwingine wa nafuu. Fatashahada Rasulullah hina jalasa, Mtume akatoa shahada. Waqala amma ba'du, alivyokuja pale kwangu siku ile nalia, miezi miwili imepita, akakaa chini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa amma ba'd. Sehemu ya furaha apatakiwi mukadima tena, alhamdulillah wa salatu. Wewe una furaha, mukadima wa nini? Kila kwenye tukio kuna mukadima wake. Wakati una hasira mukadima utakiwi kabisa. Ukifika tu amma ba'd, mukadima zile hasira. Ndio maana mukadima wa sura zote ni bismillah. Baraa imeshuka, Mungu kikasirika, hakuna bismillah. Baraatu min Allah wa rasuli, khalas, hakuna story za bismillah hapo. Wewe umekereka, unatafuta bismillah zilipo. Fatashahada Rasulullah hina jalasa, akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tunajifunza kwenye tukio hilo, kama vile kutamka maneno yale yanafanya yamemtoa kwenye dini, sio yamemtoa isipokuwa kwa ukubwa wake. Lazima kwanza ajisalimishe kwa Mungu. Ndo anazo Aisha ajui, ndo anakuja nazo Mtume kafurahi tangu alivyoambiwa taarifa zile. Mtume alikuwa akai kwa Aisha, anafika mlangoni, habari yako, anaondoka, na Aisha anaumwa, Na wakati alishazoea Mtume akiumwa Aisha, alishazoea anadekezwa na Mtume. Safari hii hakuna kudekezana. Na watu waliongeza kidume amwingilie mtoto kama yule awe salama. Fa innahu kad balaghani anka kadha wa kadha. Sikiliza nikwambie, zimenifikia taarifa moja mbili tatu. Fa in kunta bari'atan, sawa, fasayubri'ika Allah, kama umetakasika Mungu ndo atakutakasa. Wa in kunta almamta bidhanbin fastaghfirillah, ukiwa umefanya hapa, bado haya haijashuka za balaa ikiwa umefanya hili kosa, umezini kweli, muombe msamaha Mungu. Aisha, nitie aibu, watubi ilaihi, tubu. Wewe mwanamke gani bwana? Mimi tuna heshima zangu. Sasa kama wewe umetakasika, atakutakasa Mungu, mimi sikutakasi. Na kama umefanya kweli kosa, muombe msamaha Mungu, tubu. Fa innal abda idha itarafa bidhanbihi thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi, kwani mja akifanya kosa akikiri kosa lake na akatubu, Mungu anamsamehe. Pindi alivyomaliza Mtume maneno yake, qala sadami hatta ma ahisu minhu katra, mchozi ulikatika ghafla. Yani manake alipata soki kubwa kuliko ya mwanzo, ambayo ikaja ikazuia mpaka mchozi kutoka. Fakultu li abi ajibi Rasulullah fima qala, baba yangu mimi nanyanyaswa, nyinyi mko wapi? Mjibuni Mtume anachokisema. Nyinyi wazee wangu mmenyamaza tu, mnamwacha yule mwanamume anaongea tu. Mjibuni. Mimi nishachoka sasa hivi tayari, ujue anasema mjibuni. Sawa, ajibu Rasulullah fima qala, alichokisema Mtume mjibuni. Mbona mmenyamaza kimya? Nyinyi ndio wazee wangu nawategemea. Sasa amefika hatua ngumu, anatufuata mpaka nyumbani kwetu kuja kutuambia maneno ya ajabu. Jibuni. Qala wallahi ma adri ma aqulu li rasulillah. Abubakari akasema mimi sijui cha kumwambia Mtume. Fakultu li ummi, nikamwambia mama yangu, ajibi Rasulullah, mama mjibu huyu. Baba anampendelea mwanamume mwenzake, wewe mwanamke mwenzangu, mjibu. Mama naye akasema maadili ma aqulu li rasulillah, cha kusema kumwambia Mtume wa Mungu mimi sina. Da, ina maana watu wote mimi hawanipendi. Sina baba wala mama wala mume. Qalat Aisha fakultu, nikasema wa ana jariyatun hadithatu sinni, na mimi nikiwa binti mdogo, la akrau kathira min alquran, sina Qurani nyingi. Inni wallahi lakad alimtu lakad sami'tum hadha alhadith. Sikilizeni, mimi wallahi namwapia Mungu, natambua kwamba tukio nyinyi mmelisikia. Hatta istakarra fi anfusikum, mpaka nyinyi mmelikubali kwamba mimi nimezini kweli. Wasaddaqtum bihi, na mmeamini. Fala in qultu lakum inni bari'atun wallahi ya wallahu ya'lamu anni bari'atun, pindi nikisema mimi nimetakasika, Mungu ndo ananijua. Wewe mtume hujui chochote, wewe baba hujui chochote, na mume wangu nyinyi wote hamjui chochote, na ndio maana hakuna anayetaka kunitetea. Nyinyi mnawasikiliza watu. Sasa mimi namwachia Mungu ndo ananijua, si wewe mtume, si wewe baba, na wala si wewe mama.
Achaneni na mimi. Mungu ndo atajua. Alifanya wasila Aisha kwa umri wake mdogo. Mimi mtoto mdogo, Mungu sijui Qur'ani yenyewe sijasoma sana. Ningekuwa na Qur'ani nimesoma sana ningewaeleza, lakini huyu mtume ndo mwenye Qur'ani yenyewe, lakini pia hataki kufahamu kuhusu hili. Huyu baba yangu ndo sahaba wake, lakini pia hataki kufahamu kuhusu hili. Mama wote hataki kufahamu. Huyu mwenye Qur'ani mwenyewe hataki kufahamu, hawa watu wake hawataki kufahamu, na mimi umri wangu huu mdogo na Qur'ani sina kubwa. Kama mimi nimetakasika, Mungu ndo anajua. Yalamu anni baria, Mungu anatambua kama mimi nimetakasika. La tusaddikuni bidhalika, na naomba msiniamini ninachokiongea, niacheni peke yangu, sitaki msaada wa mtu yoyote. Wala tusaddikuni, na wala sitaki mniamini. Sawa, sitaki mniamini katika hili. Wala in itaraftu lakum biamrin, kama mimi nitakiri nimefanya jambo hili, wallahu ya'lamu anni minhu baria, na Mungu anatambua mimi nimetakasika. Labda nikubali niwafurahishe nyie, lakini Mungu anajua mimi safi. Wewe mtume, baba, mama, mmekosa imani na mimi. Mimi ni safi, najiamini. Lakini nyinyi la tusadikuni hili kwamba mimi nimezini, aminini. Kwamba mimi sijazini, msiamini, ila hili la kuzini naomba aminini. Msinisumbue mimi hapa saizi, shachoka. Umeona anasema lile la kutozini nyinyi msiamini, ila hili ni kwamba mimi nimezini, aminini hilo, tumalizane. Wallahi ma ajidu lakum mathalan illa qawlu abi Yusuf, kwenu nyie kuanzia wewe mtume, wewe Abubakari, wewe mama, kiliwazo ninachopata mimi ni kauli ya baba yake Yusuf tu, fasabrun jamil. Ndio Qurani niliyohifadhi hii, subira njema. Nyinyi achaneni na mimi. Fasabrun jamilun wallahu almusta'an ala ma tasifun, na Mungu ndo atanisaidia kile mnachokiamini nyinyi mimi nimefanya. Naliwazika na maneno haya tu ya baba yake Yusufu kuambia wale watoto ambao walimpoteza Yusuf. Na mimi nimeshapoteza watu wote na imani zenu, na heshima yangu imepotea. Atakayerejesha heshima yangu ni Mungu. Nafanya subira, nyinyi achaneni na mimi. Niliwaamini kama si mume wangu baba, kama si baba mama, wote mmenitosa. Sasa nabaki kwa yule ambaye yeye hawezi kunitosa. Sawa, nabaki na yule ambaye yeye hawezi kunitosa abadan, lazima atasimama na kunitetea. Nyinyi si mmenitosa? Mume wangu uyoni, unioni, mama unioni, baba unioni, nabaki na Mungu. Qalat thumma tahawwaltu fastaja'tu ala firashi, kisha nikageuka nikajilaza, sitaki kuongea mtu yoyote. Qalat wa ana hinaidhin alam anni baria, wakati naamini atambua mimi sikuzini, mimi ni mtu safi, ila jamii mzima haikubaliani na mimi, imeniacha peke yangu, haiko tayari kunisaidia. Na nikiwa naamini wa anna Allaha mubrii bibaraati, Nikaachana na Mtume, nikaachana na maswahaba zake, nikasema Mungu peke yake atanisaidia mimi. Hao nibaki wote hana lolote hao. Walakin Allah ma kuntu adhunnu anna Allah munazzilu fi sha'ni wahyan yutla, lakini sikudhani kama kwa mtu kama mimi na ile fedhuli niliyoionyesha kwa Mtume, kwa baba yangu na kwa mama yangu, tena Mungu ateremshe aya kwa ajili yangu mimi, sikutegemea. Maneno yalisemwa, yule hasidi wako ndio mtu anayekuletea maendeleo yako. Yaani ukiwa na hasidi mtaani ndio anakuwa yeye nani, tunaita nani, customer care wako. Umeweka fungua genge la nyanya, anaenda kusema mmemwona yule mpumbavu, eti kafungua genge, pakaweka nyanya, kaweka vitunguu, kaweka nazi, eti mwenyewe auze, ndio anatangazia watu biashara hivyo juu. Yeye anavyosema anatangaza umefanya jambo halina maana. Mwangalie bwana, eti mwenyewe pale kajifanya kafungua genge, kaweka nazi, kaweka nyanya, kaweka bilinganya, kaweka mapapai, kaweka mchele, eti anasubiria watu atanunua nani bidhaa zake, wakati watu walikuwa wanatoka kwenda kununua mbali. Sasa yeye anatoa taarifa hapa, karibu karibuni kuna genge, vitu vyote vipo. Unaonaje? Yaani hasidi wako usimchukie, yaani hiyo ndio anayekuletea maendeleo. Ndio yule hasidi, yule mbaya wako ndio mpende, ndio anayekuletea maendeleo. Ndio atatangaza, bwana sikiliza, yule mjinga umemwona yule mjinga, eti kajifanya pale kafungua nyanya mwenyewe na nini, eti watu wakanunua kwake. Watu, kumbe genge liko karibu hapo. Ndio sawa. Walishani fi nafsi kana ahqaru min an yatakallama Allahu fiya biamri yutla, jambo langu lilikuwa ni dogo, alikutaka Mungu afanye kazi ya hiyo, atoe na aya watu waendelee kusoma tena sura mzima, tena atoe aya na hasira kwa sababu yangu mimi. Walakin kuntu arju an yara rasulullahi fi naumi ruya, nilichokuwa natamani mimi, nilichokuwa nadhani mimi kwamba mtume ataota tu kwenye ndoto, alafu ataona utakasifu wangu mimi kupitia kwa Mungu, ingeishia hapo. Lakini Mungu sharafani bil ayati yutla, lakini kwa ubaya wa watu walionifanyia, majungu walioyapika, leo mimi nakuwa ni mwanamke ambaye nabaki kwenye Qur'ani. Nataka nikuonyeshe watu wabaya wanavyokuinua. Ona watu wabaya namna gani wamemuinua Aisha. Aisha anajishangaa, yani ndiyo mimi imekuja aya mzima ya Qur'ani kwa sababu yangu mimi. Watu wakikutukana, watu wakikubugudhi, watu wakikusema vibaya, wanakuinua daraja lako kuweka mahala pazuri. Wasalamu alaikum wala afwa minkum.